Naam, nakuletea simulizi ya mapenzi, simulizi ya kusisimua na kuumiza. Ni mkasa wa kweli hasa. Ama hakika huyu binti sikumpenda kutoka moyoni mwangu. Nilimpenda kwa kuwa tu alikuwa mrembo haswa. Ni binti mwenye kuvutia. Kila mwanaume aliyekamilika na nguvu za kiume. Nguvu za kiume hapa naongelea pesa, ndugu yangu. Sio nguvu za kiume unazoona wewe. Lazima umtamani na ni lazima utahitaji kudeti naye. Basi kwangu pia ilikuwa hivyo. Kwa kifupi nilitamani tu yani. Nilitegemea akinivulia nguo zake tutashiriki tendo, hamu yangu itaisha, lakini haikuwa hivyo. Mawazo yangu yote nilijua nikishafanya naye basi nitaachana naye. Ndiyo, ningeachana naye kwa sababu sikuona umuhimu wa kudumu na msichana ambaye sijui hata kama nitamuoa. Nilipomwambia tutaonana, hakika nilimdanganya. Alinipenda sana sana haswa haswa. Kadri siku zilivyokwenda, alizidisha upendo wake kwangu. Hakuna nilichohitaji kwake akaninyima. Ndiyo, nikihitaji chochote muda wowote alikuwa ni mwenye kunipatia na kunijali. Aliwahi kumdanganya baba yake siku moja kuwa naumwa, akatumiwa pesa ili mradi anipatie mimi. Nilipomwambia kuwa kuna mtu ananidai na ananisumbua kweli kweli, na licha nina kazi, lakini alitekeleza hilo na kuamini kweli sina hela. Alisikitika kusikia vile kuwa kuna mtu ananidai na kunisumbua. Hakika alinipigania na nikafanikiwa. Haikuwa kweli nilichomwambia juu ya kudaiwa kwangu. Pesa ile aliyonipa niliitumia kulipa chumba, nikafanya uzinzi na binti aitwaye Rehma. Basi alihadithiwa habari hiyo na marafiki walioniona nikiingia kule. Akalia kwa uchungu mbele yangu, lakini neno lake la mwisho lilibaki kuwa nakupenda sana, nakupenda sana. Nilikuwa na mlaghai, namcheka huku nami nikijidai ni mwenye huzuni. Akaniambia, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Niliona kama ni binti anayenitania tu. Nilijisikia vibaya, lakini nafsi yangu ikanikumbusha kuwa ilikuwa katika mahusiano na msichana yule kwa sababu moja tu, ngono babake, si nyingine.